Baba aliaga akagawa shamba but title deed ziko kwa jina yake. Pia tuko watano siblings na mom, but amegawa four times na hakuna mwenye anajua ni nani alinyimwa. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, inamaanisha baba alikuwa na shamba yake akagawa into four equal portions. Hizi equal portions, so inamaanisha baba alipokuwa na shamba yake alisubdivide. Na subdivide inamaanisha mutation form ama mutation form ama survey plan, whichever, juu hajatuambia kama tuko fixed boundaries ama tuko general boundaries. So wakati sasa land survey board ili approve na zikatokea into four portions. Sasa hiyo ni subdivision ilifanywa. Wakati subdivision ilifanywa ikatokea kwa jina za baba. Sasa chenye baba hakufanya, hakutransferia yeyote, bado ziko kwa jina ya baba. So ujue hiyo ni process yenye iko independent na ilishafanywa. Hiyo sasa hatuwezi reverse, so juu sasa baba hayuko tena. So the solution ya hii process ni wa file succession. Kumbuka succession ya mzee ya shamba moja na kama mwenye akona shamba 10 zinafanywa the same juu ni under the same details. Kama mzee alikuwa na shamba 10 na gari tano, zote property zake zote zenye zilikuwa kwa jina yake huwa zinalistiwa pale ili ziweze kugawanishwa. So the only way ni succession ifanywe. Wakati succession inafanywa, hizi shamba zote zilistiwe na sasa hawa wa recommend mmoja kuwe land administrator, waeleze wao hawataki subdivision, wanataka shamba ikuwe consolidated. So ikiconsolidatiwa sasa succession itapita zile parcel nne, permission of grant itatokea sasa ikubali zikuwe consolidated. So si kusubdividiwa. Sasa zikikuwa consolidated inamaanisha zimekiwa shamba moja. Sasa hiyo title deed itatokea ya land administrator. Na land administrator juu sasa ako hai, sasa si succession itafanywa tena. Chenye sasa land administrator atafanya sasa ndio ita subdividiwa, wata subdivide into 6 equal portions. Hiyo ndio recommendation yangu. Mimi ni surveyor, a land surveyor and a financial consultant. Pia weka mawazo pale kwa comment section ili we joke akili. Lakini sasa kitu yenye haiwezi fanyika, na najua akili yenu yote inafikiria hivyo. Hata mimi wakati wa kwanza kusoma hii comment nilikuwa nafikiria ati tunaweza, juu shamba ilikuwa ya mzee, alitoa portion 4 na portion 4 zote title deed ikatokea kwa jina yake. Tulikuwa nafikiria tunaweza amend tu, kama angekuwa hai, lakini yenye hatufai kuconcentrate juu hako hai. Yes, ni kuamend, tungeamend hizo subdivision ili pale land the submission yenye ilienda kwa Land Survey Board iamendiwe. Sasa tuseme instead ya 4 portions, sasa tukwe tumekuja with a new distribution mode. Lakini ujue hiyo haiwezekani in this case. Juu vyenye mzee amegawa into 4 portions, hiyo imekuwa sheria. Hatuwezi sema ati mzee ni makosa ali make, haku make. In his sober mind, Land Survey Board wali approve chenye aliwapelekea, na kwa ground walifika wakagawisha into 4 portions na wakaproceed mpaka wakatoa title deeds. The only process ni waende succession ya the four parcels. Sasa wa request instead ya kusubdivide, they consolidate. Once they consolidate, the next thing ni title deed itatokea ya land administrator kama amepewa permission ya kuconsolidate. Hizo title deed zitoke kwa jina ya baba zote, sasa ziko kwa land administrator. Sasa land administrator ndio wataweza kusubdivide into 6 equal portions na ziende kwa wote. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Ukitaka kuwasiliana na mimi, kama unataka kunipigia for service, hiyo ni free. Lakini kama unanipigia kuniuliza, kuniconsult, unataka kuniambia shamba yetu ilienda hivi, tuelezee hii process ya inheritance inaenda aje, hiyo nalipisha 500 shillings. So najua unashangaa service zangu ni zipi na offer. Na offer process kutoka land succession, land subdivision, land transfer, mutation form, survey plan. Tukikuja mwenye ananunua shamba, beacon certificate, land search, Beacon affirmation, setting out in case ni ya nyumba ama ya engineering survey. Pia tunafanya gazettement, application of caution, pia surveyors report yenye inahitajika kotini for kuresolve boundaries resolution, pia surveyors report yenye inahitajika ili permission of grant itokee ili ionyeshe distribution ya parcel. So hiyo ni Njogu Surveyor. Utapata namba yangu in the first comment nimeweka. Pia ukiclick, unaona hapa uso yangu iko, nani anaona hapa kwenye uso yangu iko, click, itakupeleka in my TikTok profile page. Utapata vitu mbili, utapata namba yangu uwasiliane na mimi at a consultation of 500 shillings. Pia chini yake kuna YouTube, ka YouTube button imeandikwa YouTube in red. Ukiclick hiyo YouTube inakupeleka direct my YouTube channel kwenye kila siku natengeneza video mbili, alafu najanjarusha watu, napea watu financial advice ili to boost the financial literacy levels in the community, ili watu wote wakuwe financial educated so that all of us get to their financial success. Alafu wenye watakuwa wamefuata hizo model zote watapata their financial freedom. Pia utapata nimeeleza how to join money market fund, pia the process ya inheritance, ya succession, vyenye unanunua shamba bila kuscamiwa, biashara tano unaweza anzia Kenya uomoke. Hizo zote utapata pale kwa TikTok profile page au utapata kwa YouTube. YouTube video ni over 15 minutes na ni for free. Pia kama uko ready kwa YouTube search browser, type hivi kama jina moja @financialliteracyclass101, ndio jina ya hii TikTok video, na utaweza kupata channel yenye iko na over 600 videos, road to 4K subscribers, kwenye kila siku napata financial advice, kwa sababu tulisema financial literacy haikufunzwa shuleni. So jusi haikufunzwa, ukikuta unapatanga mshahara yako unasquander yote, we hauna shida, ni vile hii topic haikufunzwa na ni jukumu yako ujifunze. Na sasa hapa kuna channel yenye inakufunza kuhusu financial literacy. Thank you.